بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، darsa yetu inahusiana na maudhu za manhaj na usul za ahli sunna wal jamaa. Kupata kitabu ambacho kimekusanya usul na masail mbalimbali za kimanhaj kwenye kitabu kimoja ambacho ni mukhtasar unaweza ukafundishia, ilikuwa ni jambo gumu kidogo kwa muda mrefu. Ililazimu mwaka 2007 2006 tulipoanza daura ya kwanza ya kisalaf kwa hapa Tanzania, tumkalif al-akh Sheikh Abul Fadhl Qasim Mafuta aandike mukhtasar, akusanye baadhi ya masail. Kwa hiyo akaandika mdhakira basita, na mwaka 2007 tukafanya daura nyingine akaboresha ule mudhakira, na mwaka 2008 akauboresha tena, wa hakadha. Mudhakira ule ni mkubwa kidogo, nimesahau kuja nao, upo nao, inshallah kesho nitauleta. Lakini fima baad akaandika Sheikh Hassan Al-Iraqi kitabu kiitwacho Ad-Durar Adh-Dhahabiyya fi usuli wa minhaji ad-da'wati as-salafiyya wa ma'aha hiwarun muhimun fi al-qadiyyati al-iraqiyya. Inaelezea faida za dhahabu, faida adim zinazohusu misingi na manhaji ya da'wa salafia, pia akielezea kadhia fulani ya Iraq. Kadhia ya Iraq inajulikana baada ya kumuondosha au kabla na baada ya kumuondosha rais wa wakati huo Saddam Hussein, na mambo yaliyotendeka katika kadhia hiyo. Na kadhia za Iraq ziko takriban aina mbili tatu. Kuna kadhia ya Khalij mwaka 90-91 na kadhia ya kumtoa Saddam Hussein mwaka 2003 takriban, kama sijasahau. Kadhia zote hizi amezieleza Sheikh kwa sababu zina uhusiano na baadhi ya masaili za kimanhaj kwa maduat. Ad-Durar adh-Dhahabiyya imekusanya masail nyingi za kimanhaj, na kitabu hiki kimefanyiwa takdim na baadhi ya maulama akiwemo Al-Sheikh Al-Allama Ubaid bin Abdullah bin Sulaiman Al-Jabiri rahimahullah, pamoja na Sheikh Saleh Suhaimi wafaqahullah. Kwa hiyo ni kitabu ambacho kimekusanya mambo mengi ya manhaj, lakini kwa sababu kitabu hiki bado ni kikubwa, huwezi ukakifundisha kwenye daura kikamalizika. Sheikh Hassan akakifanyia ikhtisar hichi kitabu, akakiita Mukhtasaru ad-Durar adh-Dhahabiyya fi usul wa minhaj ad-da'wati as-salafiyya.
Kwa hiyo huu mukhtasar ambao una kurasa takriban 60 au 50 na kitu, tuna uwezo wa kusoma biidhnillah na kumaliza ndani ya masiku haya biidhnillah azza wa jalla. Na pamoja na kwamba katika huu mukhtasar kuna baadhi ya masail Sheikh ameondosha, imma kwa sababu ya kuyaeleza kwake kunahitaji yaelezwe hivyo hivyo kiurefu, huwezi kuyafanyia ikhtisar, au kwa sababu yameshaashiriwa katika baadhi ya masaili zingine. Sasa kulingana na muda, sisi tutaashiria zile masaili ambazo ameziacha Sheikh, tutaashiria japo kwa mukhtasar masaili ambazo amezieleza japo kwa mukhtasar, kwa vile ambavyo watatuwafikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika baadhi ya masail ambazo Sheikh amefanyia ikhtisar, tutarudi katika, tutakamilisha baadhi ya ibarat katika kitabu cha asli ili kupata maana kamili baadhi ya an-niqat katika baadhi ya nukta. Lakini vile vile nataka kutoa tambihi muhimu kuhusiana na masala ya manhaj. Masala ya manhaji, kwa sababu kuna baadhi ya watu huenda ndio kwa mara ya kwanza wakayasikia leo hii, huenda ni masala yanayohusiana au yanayoendana na wakati mwingine kutaja majina ya makundi, baadhi ya makundi, na kutaja wakati mwingine majina ya baadhi ya taasisi, na wakati mwingine kutaja majina ya baadhi ya watu ambao wanajinasibisha na dawa. Ndio hali halisi ya somo lenyewe lilivyo, lazima iwe hivyo. Kwa hiyo sio kasema au sio ukaona labda mashekhe kazi yao kusema watu. Hapana, yule ambaye inampaswa kusemwa kwa haki na uadilifu na kwa kuangalia maslaha, basi hutajwa na husemwa ima fulani, na kama ikihitajika kutajwa kundi fulani litatajwa, ima kwa kheri au kwa maovu waliokuwa nayo. Na ikihitajika kutajwa taasisi fulani itatajwa kwa mujibu wa sheria na bila kuvuka mipaka ya kisheria ya uzungumzaji au ya vidhibiti vya kumtaja mtu kisheria za nchi, biidhnillahi azza wa jalla. Na itakapohitajika kuashiria kwa ishara, tutaashiria kwa mujibu wa maslaha. Kwa hiyo somo lenyewe limekaa hivyo kwa sababu linahusu manhaj na da'wa salafia kwa ujumla. Lakini tambihi nyingine na muhimu ni kwamba kwa sababu kuna vijana wengi ambao ni wapya, wamezaliwa miaka 2000, wako vijana 2005, wako vijana 2010 hapa wamezaliwa. Kwa hiyo mambo mengi, matukio mengi hawayajui. Kuna watu hata ukiwaambia Usama bin Laden ukiwatajia hawamjui. Yaani Usama bin Laden ndio kitu gani? Kwa hiyo mpaka ulete taarifu kwanza ya Usama bin Laden, na ndio asilimia kubwa ya waliokuwepo hapa. Kwa hiyo inabidi katika baadhi ya vitu tufafanue kidogo. Sasa wewe wa zamani usije ukadhani tunapoteza muda. Ni kwa sababu asilimia kubwa iliyoko hapa hawajui baadhi ya vitu.
Kwa sababu ameanza kupata akili vizuri mwaka 2021 au 2020 ndio anajitambua kwamba yeye binadamu anaishi. Kwa hiyo inabidi baadhi ya vitu kidogo tufafanue japo kwa mukhtasar insha Allah. Na usione aibu kama hujajua au kitu fulani, basi uliza, andika karatasi, leta. Ikihitajika kwa mkono, kwa kuuliza hivi hivi utauliza, utaruhusiwa ikihitajika biidhnillahi azza wa jalla. Kwa hiyo tutasoma hichi kitabu biidhnillah kwa tarjama, na hatutoenda mbio sana wala taratibu sana, tutaenda kati kwa kati. Lakini huko mbele tukiona muda unatuacha, inabidi kidogo tuna nani, alisa hakadha, naam, tunacheza rafu kidogo. Kwa kwenye kucheza rafu kuna baadhi ya maneno sisi hatutarjimu, mtatafutana huko wenyewe, hapa maana yake nini, alisa kadhalika inshallah. Yalla, bismillah, اقرا يا أخانا.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. اللهم اغفر لنا ولشيخنا وللسامعين وجميع المسلمين. يقول الشيخ حسن المرداوي العراقي حفظه الله تعالى: الفصل الأول: أصول ومفهومات لا بد من معرفتها.
Naam, qala usul wa mafhumatun la budda min ma'rifatiha, misingi na mafhumu ambazo lazima kuijua. Mafhum na baadhi ya misingi ambayo ni muhimu kuijua. Na hapa ni kwa sababu kuna mafhumu ambazo zinaeleweka vibaya katika jamii na kwa baadhi ya watu. Kwa hizo hizo mafhumu inabidi zieleweke vizuri na ziwekwe sawa. Naam.
أحسن الله إليكم. قال حفظه الله تعالى: أولا، تعريف المنهج.
Awalan, kujua manhaji ni kitu gani. Hizo ndio usul za kwanza na mafhumu ya kwanza ya manhaj, kwa sababu hili neno manhaj limekuwa likitamkwa tamkwa, lakini je, inafahamika manhaji ni kitu gani? Naam.
قال حفظه الله تعالى: المنهاج هو السنة والطريق، أي بمعنى اتباع طريقة النبي صلى الله عليه وسلم.
Naam, alminhaju huwa sunnatu wat-tariq.
في
Hii ni taarifu ya kilugha, hadha taarifun lughawi. Hapa ameunganisha kati ya taarifu ya kilugha na kiistilahi. Kwa hiyo taarifu ya kilugha inaishia hapa. Alminhaju huwa sunnatu wat-tariq. Kilugha alminhaj ni sunna na njia kilugha. Na ahlul ilmi wanasema at-ta'rifu al-lughawi awsa'u min ta'rifin istilahiyin au shar'i. At-ta'rifu al-lughawi awsa' min ta'rifin istilahiyin au shar'i. Taarifu ya kilugha ni pana zaidi kuliko taarifu ya kiistilah au ya kisheria, kuliko taarifu ya kiistilah au ya kisheria. Na tofauti kati ya taarifu ya kiistilah au kisheria, neno istilah au shar'i, yani taarifun istilahi au taarifun shar'i. Tofauti ya maneno haya mawili ni kwamba taarifun shar'i, ukisema hadha taarifun shar'i, hii ni taarifu ya kisheria, maana yake ni kwamba hii taarifu ina dalili, mustakhrajun min al-adilla, imetolewa kutoka katika dalili, ufahamu wake umechukuliwa kutoka kwenye dalili. Mfano, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa ish Rad. Hii ni kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Taarifu ya bid'a unasema istilahi au shar'i? Shar'i. Ma uhditha fi din min ghairi mithalin sabiq, kwa sababu imechukuliwa katika dalili.
Hii ni Wajawema Online TV. Hapa ni elimu tu.